Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii site nadhani mnaifahamu vizuri tu, na juzi kati hapa tumekuja kwa ajili ya kuanza zoezi la kupiga plasta kwenye hii partition ya huku, lakini kwa kuwakumbusha tu, hii ni site ya Malamba Mawili nyuma ya Kibozoni Bar. Umeona bwana eh? Na hii ni sehemu yake ya mbele. Ni apartment ambazo kila upande kuna room mbili za kulala na kuna jiko, lakini pia kuna sitting room. Kwa hiyo kule kupo hivyo hivyo na huku kupo hivyo hivyo, na huku ndio sehemu ya mbele ya hizi nyumba mbili ambazo zimeungana. Kwa sababu ya hapa kuwa parefu, inabidi nipitie kwa nyuma ili nikuelekeze ni kitu gani ambacho leo kinafanyika ama ni kitu gani ambacho kimeshafanyika na tunafuata step gani nyingine. Lakini pia kuna jambo ambalo nitawaeleza kwa watu ambao sisi tunaojitafuta, naweza kusema ni kitu gani unachotakiwa kuanza nacho kwenye ujenzi, ni jambo gani ambalo unatakiwa kudili nalo kwenye ujenzi unapotaka kuanza ujenzi na ukiwa bado haujajipata, ni kitu gani ama ni nyumba gani ambayo unaweza kujenga? Ushai kujiuliza hilo swala kwamba wewe unatamani kujenga lakini kipato chako ni kipato fulani hivi ambacho hakijakaa kwenye ile standard nzuri. Je, ushafanya research ni nyumba gani unapaswa kuwa nayo, unapaswa kuijenga ambayo utaweza kuiafford kwenye swala zima la gharama? Ushawahi kujiuliza? Sasa swali lako mimi nalijibu. Tunaposema huyu mtu anafanya ujenzi, hatutaki ama hatutamani ujenzi ukutese. Tunatamani sana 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 ufanye ujenzi ambao utafanya ujenzi lakini katika muda huo huo utarelax. Yaani usifanye ujenzi alafu huku una maumivu, unakula dagaa. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Fanya ujenzi ambao upo kwenye level yako. Fanya ujenzi ambao unajua baadaye, yani unajua kwamba nitaishi vizuri, nitakula vizuri, nitalala pazuri. Sio kwa sababu basi unajenga mambo yanakuwa mputa mputa. Mimi leo nina kitu hiki hapa ambacho hizi nyumba mimi nimeanza nazo kuanzia msingi mpaka hapa ambapo tulipofikia. Na hili somo liwaguse sana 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 dada zangu wa Uarabuni, kaka zangu wa Uarabuni mnaojitafuta China, Europe huko, Mauingereza, mawapi. Umeona bwana? Mimi kama mimi binafsi yangu, hata mimi sehemu ambapo ninapoishi sijaanza kujenga nyumba ya kuishi kwa sababu bado sijajipata. Nyumba ya kuishi unajua ndo kwa ndoto yangu natamani nipate eneo hata la eka 2 ama eka 3, alafu ndo nijenge bangalo langu. Sasa kwa sasa hivi kutokana na kwanza ya umri na pia utafutaji wetu bado sijaweza kujipata katika staili hiyo. Kwa hiyo make sure unapotaka kujenga, hakikisha ujenzi wa kwanza huwe ujenzi ambao na wewe utakuwa na faida nao. Yaani huo ujenzi ambao wa kibiashara. Huyu ni mdau wangu. Alafu huyu sasa ni msanii. Ni msanii wa Bongo Movie. Siwezi kumtaja kwa sababu hajataka nimtaje. Labda siku ikishazinduliwa. Kwa hiyo hili jambo sijawahi kuambia. Mwenye hii nyumba ni msanii wa Bongo Movie. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Tena ni wa kiume na ni kijana. Yeye alivyotaka kuanza kujenga alinifuata. Bwana Mr. House, nataka nijenge. Nijenge vipi? Uzuri alinishirikisha, nikamwambia sikiliza, kwa sababu Malamba, tunapozungumzia Malamba Mawili Kibozoni, Kibozoni iko hapo mbele. Ina maana huku kote unapopaona huku kote huku maeneo, unaona hizo hapo, hizo umeona zile ni apartment zile kwenye kile kigorofa. Kwa hiyo huku apartment zishakuwa ni dili. Nikamshauri nikamwambia achana na biashara ya kujenga bangalo, jenga nyumba ya biashara ambayo na mwenyewe utakaa hapo hapo. Na kila mpanga na unaweza usipite geti moja na mpangaji wako. Kweli mwamba akanisikiliza. Katika kunisikiliza akasema nicholee ramani, nikamcholea ila ramani, nikachola mimi mwenyewe. Nikamdesignia ramani kwa sababu hana familia, ni yeye na mkewe tu. Akaniambia baadaye nitengenezee ramani ambayo baadaye naweza nikaweka watu wangu wa production, kwa sababu ana YouTube channel yake, yeye pia anafanya content za nani, tukiachilia mbali yuko ma DSTV yuko wapi, lakini pia na yeye pia ana channel yake ambayo ana push push vitu vyake. Baadaye naweza nikaweka upande wa kukaa watu wangu, yani wasanii wake, nikamwambia it's okay, tuko pamoja. Kwa hiyo nilichokifanya nikatenga hapo. Umeona ukuta, unauona ukuta. Ukuta ndio mpaka wa nyumba hii na nyumba hii. Lakini kilichopo huku na kilichopo huku ni the same, ni kitu hiki kimoja. Hii ni milango ya uani.
Hii ni milango ya uani, yani huku ni varanda ya uani, na ukiingia hapa ni jikoni. Hii ni sehemu ya jiko. Kitu pekee ambacho nilichokifanya kwenye hii site, nilimwambia kabisa kwamba nataka nikudisainie kila kitu kiwe cha kisasa. Kwa nikadesign jiko la kisasa kubwa la nafasi kama ambavyo unavyoona. Nikaja nikadesign sitting room kubwa ya nafasi kama ambavyo unavyoona. Nikaja huku kuna vyumba viwili. Hii nikafanya iwe master yake. Kwa sababu nini? Kwa sababu kwanza ina face mbele, kwa sababu mbele ni kule. Lengo na target yaone matukio yote yanayojiri mbele. Kwa sababu barabara ile kule, sema kwa sababu sasa hivi haipitiki ya maji maji, tunapita barabara ya huku. Kwa hiyo mpaka kule ni eneo lake. Kwa hiyo mipango yote ya mbele huku anakuwa anaiona, lakini pia kwenye hii njia inayoshuka hivi huku na kwenye anakuwa ana view kila kitu. Nikaja nikamdesignia choo chake kikubwa cha nafasi ambacho ni hiki hapa. Alafu hapa nikaja nikamdesignia public toilet ambayo ni hii hapa. Umeiona public toilet hiyo kubwa ya nafasi. Alafu huku akapata chumba single. Nilipomdesignia ramani tukaanza ujenzi. Tulivyoanza ujenzi wa msingi tukaja tukajenga boma, tukaja tukapaua. Hilo paa unaloliona ni kazi ya mikono yangu. Akaniambia nitengenezee gata kwa sababu nyumba ilikuwa inamwaga maji upande mmoja. Nikamwambia so case. Inamwaga maji nyuma. Yaani nyumba yote unayoona maji yote haya yanavunwa nyuma. Yanakuja kukaa kwenye gata hili hapa. Hii ndio concrete gata yetu. Concrete gata ni gata ambalo linalopokea maji yote yanayovunwa kwenye hii nyumba. Na zishanyesha mvua hapa takriban mvua nyingi tu, lakini hii nyumba ipo vile vile. Nadhani unaona hakuna sehemu inayovuja, hakuna sehemu inayo nini. Baada ya kumpaulia tukaingia kwenye zoezi la plumbing na kufanya umeme phase 1. Kweli tukaanza kuweka umeme phase 1 kwa nyumba zote mbili, huku na kule. Tukaja tukafanya mfumo wa plumbing, kwa maana mfumo wa maji taka na maji safi. Tukamalizana nao. Baada ya hapo akaniambia, bwana sikia, ndio tunarudi kwenye hii historia yetu hapa, ni kwa nini nataka mjenge nyumba za staili hii. Akaniambia, Mr. House, tuanze kuifanyia finishing moja badala ya moja. Lengo na target ni kwamba akifanya finishing hapa, kwa sababu amepanga mwenyewe Tabata, kwanza ya kesho hatuyajui. Inaweza kesho hapa ikatokea ikibidubidu, uchumi ukayumba, finishing ya huku tushaimaliza. Anakuja anakaa anajistiri, si uko kwake. Akanambia tuanze finishing. Mimi nika start finishing, nikaanza kupiga plaster. Unielewa? Nikuja nikafunga, nikafanya blundering ya mbao hiyo kwa ajili ya kupokea gypsum board. Kwa hiyo hapa ndo nilipofikia. Hii ni gypsum board ambayo ina urembo wa kati, ina ngazi. Kwa maana hiyo leo tumekuja kufanya installation ya gypsum board pamoja na mikanda yake. Kwa hiyo tunavyoongea upande huu wa huku hakutakuwa unaliona bati direct. Kwa hiyo tutakuwa tumeshafanya finishing ya plaster, tumeshafanya umeme phase 1, tushafanya plumbing, tunakuja kuweka na gypsum. Baada ya hapo tutatoka nje kwa ajili ya zoezi la plaster. Na plaster tutakachokifanya tutapiga upande huu peke yake. Hii plaster nje tutapiga upande huu peke yake. Tutaanzia hapa kuja huku kote, kipande hichi tutapiga plaster. Lakini hii grill ya huku ipo ofisini na yenyewe ipo kwenye mchakato, inaendelea kuchomewa. Nikishamaliza plaster ya nje nitakuja kufanya installation ya milango sasa. Na milango tunayoweka ni ile milango ya Zanzibar Door. Kwa hiyo siwezi kuifunga sasa hivi kwa sababu nimalizane na plaster, ile milango haitaki uchafu. Nikishamaliza plaster nitakuja kufanya rough floor kwenye hii nyumba ya upande wa huku. Mpaka hapo nitakuwa nyumba nishaifunga, nimeshaweka milango, nimeshafanya kila kitu. Zoezi litakalobakia ni zoezi la skimming tu. Baada ya skimming ndo itakuja umeme phase 2, kwa maana ya cable zile, tutakuja kufanya installation ya aluminium, tutapaka rangi madirisha, sababu hiyo rangi unayoiona hapo ni red oxide. Baada ya hapo tutahamia huku. Tukihamia huku na kwenyewe nao ni the same na huku. Mlango wake uko hapa, unakutana na jiko. Baadhi ya finishing huku tulishafanya. Baadhi ya finishing tulishafanya. Kwa mfano umeme phase 1 tulifanya kote kote.
Plumbing phase 1 tulifanya kote kote. Kwa huku kitu ambacho kimefanyika ni umeme phase 1 na plumbing. Hii ndio sitting room ya huku. Nilichokionyesha kule na huku kipo hivyo hivyo. Ukuta wa TV ule pale, ukuta wa showcase ni huu hapa. Kwa maana sofa zake ataweka huku, hapa anapata view nzuri. Flat yoyote unaifunga, hata inchi 65, inchi 100 inakaa vizuri. Na korido kama ya kule ya kuelekea vyumbani ni hii huku, ambapo huku kuna chumba master na choo chake ni hiki, plumbing tayari, na huku kuna chumba single na public toilet ambayo ni hii na plumbing yake tayari. Kwa hiyo tukitoka kule, tukishafunga nyumba yetu ya kule, tunahamia huku sasa. Tukihamia huku, tukifanya finishing yetu, tunakuja kupiga fence, kwa sababu nimesema huyu ni msanii, hawezi kukaa nyumba ambayo iko hivi haina fence kwa ajili ya kulinda brand yake. Kwa hiyo tukimalizana na hapo, tutaanza kupiga fence rasmi, lakini kipindi hicho nyumba zote tutakuwa tumemalizana nazo kwenye zoezi zima la finishing. Sasa elimu yangu ni kwenu ni kwamba huyu mwenyewe ndoto yake ni kwamba aweke huku wasanii wake, huku akae na familia yake, whatever na mwenyewe atakavyotaka kufanya, lakini kimsingi ni kwamba hii ni nyumba ya biashara. Unaweza ukajenga hivi ukasema sitaki kukaa mwenyewe, ukaishi ukapokea hela zako vizuri na ukapata maisha yakasonga. Unaweza ukajenga hivi ukasema bwana, mimi bwana naweka familia zangu zote mbili, huku unaweka mke mdogo, huku unaweka mke mkubwa, maisha yanasonga kwa sisi Waislamu. Bwana, mimi nataka kukaa na mpangaji lakini hatushei chochote, kwa sababu hizi nyumba ushei chochote, umeme, maji, kila kitu, mpaka geti. Kwa jinsi ambavyo tutakavyokuwa tume arrange fence yetu pamoja na geti, hata mageti hayatopita pamoja. Kwa hiyo ni bonge moja ya advantage kwa wadau ambao mnatamani kujenga, maana maswali ni mengi. Mr. House nataka kujenga, nijenge nyumba aina gani? Mr. House mimi na shilingi fulani nataka nijenge. Sasa kuna mtu ataniuliza budget ya hii project mpaka hapa ambapo ilipofikia. Mdau wangu mpaka hapa ilipofikia, ujenzi wa Malamba una gharama sana. Nikisema una gharama, una gharama kwelikweli. Kwa sababu ukitizama huu msingi, umeona huu msingi ni mrefu. Hii nyumba ungeijenga Chanika ama ungeijenga huku wapi huku Mbande, usingejenga kozi zote hizi. Sababu maeneo ya huku Chanika, Mbande, maeneo yake ardhi yake iko chini. Kwa hiyo gharama za ujenzi zinategemea na mahali ambapo wewe unapojenga. Na leo pia tutaanza kujenga na hivi vitofali ambazo ni nguzo ya kusapoti hizo slab hiyo. Kwa hiyo hizi mbao na zenyewe leo zinang'oka hizo. Hivi ukuta vinapanda. Lakini sasa kitu pekee ambacho ningependa nikushauri mdau wangu, ama ningependa nikuelekeze kuhusiana na hii budget ya hii nyumba, fanya research ya wewe ulipo, jua upo sehemu gani, mazingira gani, eneo lako lina hali gani, je, lina kichuguu ama lina slope. Baada ya hapo nirudie, mimi nitakupa budget ya hii nyumba, nije kusurvey, niangalie eneo lako, nitakupa. Lakini sisi kwa hapa mpaka tulipofikia tutatumia milioni 35 hapa mpaka hapa ambapo tulipofikia. Milioni 35 imekufa, lakini 35 ni kwa sababu ya hili jambo ambalo unaloliona hili. Hii limetukosti sana chini. Nyumba hii imekula sana hela kwenye msingi pamoja na mafinishing, nikiweka na majipsum inafika milioni 35. Kwa hiyo hii nyumba mpaka kuimaliza hii project yote yote mpaka finishing, tukiachana na fence na masuala ya landscape na nini, uandae milioni 60. Sasa nyumba ya milioni 60 unapata nyumba ya biashara kama hivi, wewe unakwama wapi? Unaenda kuinvest milioni 70, milioni 80 kwa jumba kama lile pale la kuishi, halafu ni nothing. Sometimes uko wewe na mtoto wako mmoja. Kwani usifanye hivi? Hiyo milioni 60 ukaiweka hapa, halafu ikaendelea kukuzalishia. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.